TBC.
Mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF umewaondoa zaidi ya walengwa 26,000 ambao hawakuweza kutimiza vigezo katika mpango wake wa awamu ya tatu ya kunusuru kaya maskini unaoendelea nchini. Mkurugenzi wa TASAF Ladislaus Mwamanga ameyasema hayo katika kikao cha kutathmini mpango wa kunusuru kaya maskini mkoani Kagera kilichofanyika mjini Bukoba. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Chazi Mwebea kutoka Kagera.
Wadau wa maendeleo wakiwemo waratibu wa wilaya wa mpango wa TASAF wa kunusuru kaya masikini, watendaji wa TASAF kitaifa, wenye viti wa halmashauri, wakuu wa wilaya wanakutana mjini Bukoba kutathmini maendeleo ya mpango huo katika mkoa wa Kagera. Licha ya mafanikio makubwa yaliyopatikana kutokana na mpango huo kama vile kuongeza idadi ya mahudhurio ya wanafunzi mashuleni pamoja na kaya nyingi sasa kuonekana zikiweza kujihimu kiuchumi, mkurugenzi wa TASAF Ladislaus Mwamanga anasema yamekuwepo baadhi ya mapungufu kuhusiana na walengwa wa mpango huo, ambapo zaidi ya kaya 26,000 zimeondolewa baada ya kubainika kutokidhi vigezo.
Hawa walikuwa hawana sifa tunamgao katika kila halmashauri, na nashukuru kumekuwa na ushirikiano mkubwa, kwa sababu hawa walikuwa ni walengwa hewa, wengine walikuwa ni watumishi. Matokeo yake wanyonge pale walikuwa wameachwa.
Baadhi ya wajumbe wakagusia changamoto kubwa zinazoukabili mkoa wa Kagera katika mpango huo, ikiwa ni pamoja na wahamiaji haramu kuingizwa katika mpango na pia athari zitokanazo na mfumo dume kufifisha matarajio ya mpango huo wa kunusuru kaya masikini.
Wamo wananchi wameanza kulalamika, wanasema meandikisha wahamiaji haramu, lakini ukitrace historia ni huyu mama ni maskini, ana familia na watoto Tanzania na mwanamume. Mkurugenzi wa halmashauri ya Ngara aliandika barua kuomba mwongozo kwenu, lakini kwa hili sijui kama barua uliiona, sijui kama ilifika, lakini hatukupata jibu.
Pamoja na kuwa mwakilishi wa familia ni mwanamke, lakini huku Kagera samani kuna ile kitu inaitwa mfumo dume. Mama akirudi, leta hiyo hela hapa. Sasa TASAF inaonaje?
Akijibu baadhi ya hoja, mkurugenzi wa TASAF Ladislaus Mwamanga amewataka viongozi kuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mpango wa TASAF unakidhi matarajio na kuzuia mapungufu yote yanayojitokeza kwa kuwaelimisha wananchi katika maeneo yao.
Wapo ambao wengine tuna kesi tunaletewa madai pale, siku hiyo tunatembea, mama amekuja na hela, baba amekuja amelewa, anamnyang'anya kwa nguvu na kumpiga. Kwa hiyo kama kuna haya mapungufu, ni swala la counseling pia katika hizo kaya kuzitembelea.
Mkoa wa Kagera umebainisha jumla ya kaya 73,241 ambazo zimeingizwa katika mpango wa TASAF, huku kaya 915 zikiondolewa katika mkoa huo baada ya kutokidhi vigezo. Charles Mubea, TBC, Bukoba.